Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu.
Jamani, atakaye kufa wa mwisho tunaomba aje na simu zetu. Nasikia mbinguni kuna wifi ya bure.
Tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Wengine tunaanza usiku.
Mpaka asubuhi.
Tunaanza usiku.
Sasa tumeanza.
Tunaanza usiku. Usiku wa manane.
Tumeanza.
Usiku wa manane.
Tusipimiwe akili. Wewe punguza bangi, punguza bangi. Hata huyu jamaa mwenye anaongea sio kupenda kwake.
Ni mateso.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Wakenya. GNZ kutoka Kenya wako katika safari kuenda Tanzania miguu kusaidia Watanzania kufika State House ya kule. So wameshafika mpaka kule Namanga katika mpaka. Kwanza hebu angalia hizi video. Maajabu ya kwanza, walifika aje? Ni basi gani ziliwapeleka kule? Lakini wao hawakutaka kujua, walifika hata na nduthi, yani pikipiki. Watch this video.
Yaani wanaruhusia askari wapi tear gas? Kumbuka tear gas wanaelekeza pande ya Kenya tu.
Ona askari wa Kenya yule anao uso.
Hawaruhusi kwa Tear gas Kenya.
Ule askari wa Kenya anao uso.
Halo?
Wanapigia kule kwa nini?
Eh?
Poa.
Custom.
Mimi niko kwa maandamano huku, tear gas inalia huku.
Mpaka Wanamanga kulikuwa ni sarakasi. Hata polisi wetu hawako wanajua sasa ni akina nani wa Tanzania, ni akina nani wa Kenya. Yaani ilikuwa ni mchanganyiko, ilikuwa tu ni mchezo, ilikuwa ni sarakasi kwa ufupi. Angalia hii video.
Twende kwetu.
Haya yote yanaajiri kutokana na rais wa ile nchi ambaye aliachiwa na Magufuli. Na Magufuli kabla aweze kuaga dunia alikuwa na haya ya kusema.
Sitaki ifike siku moja niumie kwamba nilifanya makosa. Sitaki siku moja nijute kwamba kwa nini nilimweka huyu. Nitaumia sana. Nawaeleza ndugu zangu, nitaumia.
Niko na sababu tatu ambazo zimefanya Samia Suluhu, rais wa ile nchi, kuweza kushindwa kudhibiti nchi ya Tanzania. Na jambo la kwanza, ameingiza ukabila. Hebu imagine Tanzania ni nchi moja ya zile chache sana East Africa ambazo hazijui ukabila ni nini, lakini ameanza kuzungumuza kama mambo na Maasai, anawaingilia zaidi kusema wavangi masuruali. Unashindwa sasa amejulia wapi vitu kama zile, yani matamshi, na wao wameweza kukasirika. Sikia respondi yao kwanza.
Ambia Mama Samia, ambia Mama Samia, no reform, no election. Alafu mwambie Mama Samia asichanganye siasa na mila. Hatutaki mazoea na Mama Samia.
Na kama hataki kuja Arusha, Na kama anakuja Arusha, aje kwa nia yetu.
unatuelewa? Arusha,
Kama anakuja kutuvuruga, mwambie ameloba. Hiyo ni hiyo baba.
Mwambie Mama Samia siasa hatutaki na mambo ya mila.
Basi
Kama ni mambo ya mila,
acha useke bana.
Letea soko. Kenya Chuga. Akitaka aje Chuga.
Masai wanakuanga wapole sana, lakini wakiingiliwa wanga wanachangamka. Hebu cheki mamilioni ya Masai pale Namanga, jinsi ambavyo wamejitokelezea kupinga utawala wa Samia Suluhu. Watch this video.
Kando na siasa za uchochezi za kuingiza ukabila katika ile nchi, amekuwa mstari wa kwanza sana kuweka sheria kama hizi za watu kushikashikwa ovyo ovyo, hawezi ongea, yani mfumo wa dictatorship katika ile nchi ambao haukuwa, ilikuwa ni nchi ya huru, ilikuwa ni nchi ya ustaarabu, lakini kwa hivi sasa mtu hawezi ongea mpaka anasimama kwa kuambia watu ati hataki kusikia churu, wasijui wala chere, yani maneno ambayo yalikuwa yanazungumziwa na mzazi kutishia watoto wake. Sasa hayo ndio anayoyatumia kutishia wale wa Tanzania. Jambo la tatu ni lile ya kwamba ameuza rasilimali za ile nchi, parastato nyingi sana ameweza kuziuza, na pia kuongezea amewekelea mkopo mkubwa sana. Unajua pesa yao tukilinganisha na Kenya bado iko chini, so ukisikia wanazungumzia kuhusu trilioni milioni, ni pesa nyingi sana, ni kama tu zikilinganishwa zile ambazo Kenya wanakopa hapa na pale. So wananchi wamechoka na rate nyingine kubwa, kufinyiliwa kwa demokrasia. Hebu imagine uchaguzi unafanyika, lakini kiongozi wa upinzani ameshikwa, ako jela, wakifanya uchaguzi wao wa kitaifa. Hebu imagine. So hapo ndio imefika huyu mwanamke ambaye ni president nchini Tanzania kukosa kuheshimu sheria na kanuni za ile nchi. So imefika pahali amekuwa na rate kubwa zaidi. Watu wengi hawakuweza kumfikiria ya kwamba anaweza kuwa mwanamke mkali hata kuliko president wetu William Samoei Ruto. So mi nikiona kwa ufupi, President Samia Suluhu amejiweka kiwango cha madikteta wale wakali zaidi hapa Afrika. Ukiona ya kwamba Martha Karua ametoa ukali na kusema ya kwamba hakukuwa na uchaguzi, ni kupigisha, ni kulipisha kisasi baada ya kufurushwa. Na ujue pia ni mwanasheria mkuu ambaye anajulikana nchini Kenya, lakini anafurushwa katika ile nchi. Na wengine ambao ni wanaharakati kama kina Boniface Mwangi, unakumbuka jinsi ambavyo walifanyiwa kitendo cha unyama cha kubakwa na watu ambao walikuwa wanasema sema Mama Suluhu. Yani unasikia kabisa ni watu ambao wanafanya ile kazi kwa sababu ama kwa minajili ya President Samia Suluhu. Haya tu ni maoni yangu mimi nikiwa Mkenya wa kawaida. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya,
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.